Hi, naitwa Justice Plumbing Service. Tunajishughulisha na kazi zote zinazohusu mifumo ya maji, lakini pia kama unataka kuifanya bafu yako iwe ya kisasa, tunakudesignia, lakini pia tunakutengenezea kwa namna unayotaka. Kama una maintenance bathroom mpya, usiache kututafuta. Kama unavyoona hii bafu ilikuwa tumeianza kwenye hatua za awali kabisa. Tulifanya installation ya bomba, tukaja tukaweka tiles. Kama unavyoona kazi inaendelea. Kwa hiyo kama unaona hii hapa ni henga ya taulo. Kwa hiyo ukioga maana taulo yako unakuwa unaiweka hapa kwa ajili ya kukauka. Lakini sio hivyo tu, sisi kwenye kazi zetu huwa hatuweki koki nje. Na lengo la kufanya hivyo ni kwa ajili ya kuifanya nyumba iwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo koki yetu si ya kuruhusu maji, tumeiwekea kwa ndani kwa hapa. Kwa hiyo hata ukizunguka kwa nje unakuta nyumba kama haina mabomba. Lakini sababu tu ni kwamba koki zetu tunaweka ndani, lakini pia hata zile pipes zinazoingiza maji na zinazotoa maji taka zote sisi tunaweka ndani, tunaziweka kwenye ukuta. Kwa hiyo sasa kama unavyoona hii bafu yetu, hii tunaita soap bar ambayo tumeiwekea taa hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja tuiwekee decoration kama maua au kama unaweka kitu chochote, itakuwa ya kupendeza sana. Lakini sio hivyo tu, kama unavyoona hapa bathroom, chumba chetu kama unavyokiona tumegawa hapa. Hii ni sehemu ya bafu peke yake. Hii ni shower, ni shower ya ukutani. Tumeichimbia ukutani kwa sababu ziko shower za namna nyingi. Kuna shower zile zinazopita nje, tunaita surface shower, lakini kuna hii pia ya kuchimbia ukutani. Kwa hiyo hii tumeichimbia ukutani, unaona inaleta muonekano mzuri sana kwenye nyumba. Kwa hiyo ukirudisha hivi hapa unapata maji ya baridi peke yake. Ukirudisha hivi unapata maji ya moto peke yake. Kwa hiyo ukiweka hapa katikati unapata maji ya uvuguvugu. Ukitaka ya moto, yanakuwa ya moto kidogo na ya baridi kidogo. Kwa hiyo unaoga hata kama kuna kipindi cha baridi kiasi gani, unaoga unajisikia raha. Na hii ni sehemu ni soap dish tunaita. Kwa hiyo kama unaoga unaweza kuweka sabuni yako hapo, unakuwa unaoga. Kwa hiyo ni hapa huna sababu ya kumove sehemu nyingine ya kwenda kufuata sabuni ili uoge. Hii ni tunaita ni telephone shower, ambayo hii mara nyingi ni kwa ajili ya wamama ambao wakati mwingine wanapooga huwa hawapendi kuroanisha nywele zao. Kwa hiyo maana wanatumia hii kwa ajili ya kujimwagilia kwenye mabega nini nini namna hiyo. Kwa hiyo hii shower ina hii ya kuchange. Kwa hiyo unachagua kama unataka kuoga kwa kutumia hii hapa, unazungusha hii hapa, maji yanatoka hapa, huku juu hayatoki. Lakini kama unataka kuoga kwa kutumia juu, unazungusha pia hapa, inakuja juu, then maji yanakuwa yanatoka, unaoga juu peke yake. Kwa hiyo tumeifanya bafu yetu hii iwe ya kuvutia sana. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, tunaendelea bado hatujaikamilisha hapa, na hapa tukishakamilisha tutakuja tuweke kioo chetu, tunaita ile partition. Unaingia kwenye choo unakuta kama kimeloa, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo sasa tunaweka kioo chetu kwa kitatenganisha, mtu akiingia anaoga, then akiingia kwenye choo anakuta kimekauka kabisa. Kwa hiyo hii tunaita ni shut off. Hii ni shut off ambayo tunasema ni kwa ajili ya, inatumika kwa ajili mtu akishamaliza haja then anatumia hii kwa ajili ya kujisafisha. Na hiki ni choo. Vyoo kama unavyojua, vyoo viko vya namna nyingi. Kuna vyoo vya vile vya tenki nje, lakini pia kuna vyoo vya tenki ukutani, hivi vya kuchimbia ukutani. Kwa hiyo sisi tumeweka tenki yetu ukutani na choo chetu tumeshafunga tayari. Kwa hiyo batani yake kuflash kwako unabonyeza tu pop, then maji yanakwenda, inasukuma uchafu inapeleka nje. Uzuri wa hivi vyoo ni kwamba kama una bafu yenye space ndogo ni vizuri sana. Kwa hiyo unaweka, yani unatumia tu bila shida yoyote. Tofauti na vile vyoo vingine ambavyo tenki na choo vyote vinakuwa nje, kwa hiyo unakuta inakuwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo sasa pia tumeweka wash basin yetu. Hii wash basin yetu ni ya marble. Kama unavyoona tumeweka mambo yetu ya kisasa kabisa nzuri, wash basin nyeupe na hiyo hapo mambo yetu. Shower basin mixer yetu ni nyeusi. Kwa hiyo leo tumefanya hivi kuifanya tu iwe ya kuvutia, na ili ukiingia kwenye kupiga mswaki pia unakuwa unafurahia. Na kama unavyoona kioo hiki, kioo tumekiwekea urembo wa taa. Kwa hiyo usiku ukiingia ukiwasha taa, yani kioo kinakuwa kinavutia fulani, unakuwa unaona, kwa hiyo unaoga, yani una feel something. Tunakukaribisha sana kama unajenga, kama unafanya kitu chochote kinachohusu mifumo ya maji, usiache kutafuta. Lakini hii pia tunaita ni tumeiweka hii kwa ajili ya kuwekea kama dawa za kusafishia chooni. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukachukua zile shelf, tunaita corner shelf, au unatoboa ukuta kwa ajili ya kuweka dawa za kusafishia choo. Kwa hiyo badala yake sisi tumeweka hii hapa. Kwa hiyo unaziweka hapa dawa nini nini. Kwa hiyo ukitaka kusafisha unachukua tu, inakuwa namna hiyo.
Justice Plumbing Service tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, pia Kibaha mkoa wa Pwani. Lakini si hivyo tu, tunafanya kazi sisi Tanzania nzima. Unaweza kututafuta kwenye namba za simu tunatumia 0788 860 048, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram ambapo kule sisi tunaposti sana kazi zetu, na kwenye YouTube. Kwenye Instagram tunatumia Justice Plumbing underscore service, lakini kwenye YouTube tunatumia Justice Plumbing Service. Karibu search kwenye YouTube, ujifunze uone kazi zetu tunavyozifanya, lakini pia usiache kushare link kwa watu wengine ambao wanapenda kujifunza kwenye kazi hizi za mifumo ya maji. Si hivyo tu bwana, ukiwa una search kwenye YouTube yetu unaangalia kazi zetu, usiache, kama una comment yoyote, kama una maswali uliza pale, sisi tutakujibu. Tunakushukuru sana kwa kupoteza muda wako wa thamani kutuangalia sisi. Asante sana.